Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu macho mawili na akampa masikio mawili. Wanasema kapewa macho mawili ili aone zaidi, kapewa masikio mawili ili asikie zaidi, lakini kapewa ulimi mmoja ili aseme kidogo. Yaani tuone zaidi, tusikie mengi zaidi, lakini kusema tuseme kidogo, kwa maana ya kuwa tuseme yale tu ambayo ndani yake mna maslahi ya dini yetu, ndani yake mna maslahi ya dunia yetu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Katika hadithi ya Abi Musa radhiyallahu anhu, qultu, alisema akamuuliza Mtume sallam, ya Rasulullah, ayu lmuslimin afdal? Huyu Abi Musa sahabiyul jalil anamuuliza Rasulullah, ni yupi muislam aliye bora? Mtume sallam akasema, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule muislamu ambaye akizungumza basi waislamu wanasalimika kutokana na ulimi wake, akitenda waislamu wanasalimika kutokana na mkono wake. Huyo ndiye bora kuliko waislamu wengine. Sahaba mmoja radhiallahu anhu, Sufyan bin Abdullah, alimwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, hadithni biamrin atasim bihi, niambie jambo ambalo katika maisha yangu mimi nitashikamana nalo lende likaniokoe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, wewe sema ninamwamini Allah kisha uwe na msimamo kwa yale ambayo uliyoamini. Akamuuliza Rasulullah, ya Rasulullah, ma akhwaf ma takhafu alayya, Rasulullah, hebu nisaidie, kitu gani unachonihofia mimi kinaweza kuniangamiza? Umekwisha niambia nishikamane na la ilaha illa Allah wala sina wasiwasi, lakini kitu gani ambacho ninaweza nikashikamana nacho kikanisaidia? Sasa kitu gani ambacho unahofia kitaniangamiza? Fa akhadha bilisani nafsihi thumma qala amsik laka hadha, Mtume akamwonyesha ulimi wako, amsik alaika lisanaka, jichungie ulimi wako. Katika aya nyingine akamwambia kufa alaika lisanaka, chunga ulimi wako. Ukichunga ulimi wako utanusurika na mambo mengi sana. Ukichunga ulimi wako heshima yako itabaki pale pale. Ukichunga ulimi wako utapunguza maadui.